Siku hiyo inabidi uje na umpendaye, ndo theme ya hiyo event siku hiyo.
Mm-mm. Zuchu, tunachojua sisi, tunachosikia, Zuchu huko kwenye mahaba mazito na umetoka kupigiwa hapo video call muda sio mrefu.
Mazito na Diamond. Na Diamond.
Yaani yupo kwenye mahaba ndindindi.
Ndindindi
Ndindindi, hii ni kweli sio kweli?
Hayateteleki.
Tuna majibu haya,
mawili.
Mawili.
ndio, hapana, au sio?
Ni mpenzi wako, ni mume wako mtarajiwa.
Ni bosi wangu. Hapana, ni bosi wangu. Diamond ni bosi wangu, hajawahi kubadilika, kila siku ni bosi wangu.
Yaani unaongea afu mwenyewe unaogopa yani.
Wala siogopi, ndo ninavyozungumza.
Unawadanganya Watanzania Zula.
Kwani
Siwadanganyi, sasa ndo jibu. Sasa
Zuchu, hii ni swala la kibinadamu. Ni kawaida kama binadamu wengine wote.
Kawaida tu. Kwani mtu hawezi kuolewa na bosi wake?
Ni kitu cha kawaida.
hapana, Diamond ni bosi wangu.
Ni bosi wako. Na akakupigia video call hapa, amekwambiaje?
Nyie mnaona mna
Alikuwa anakujulia hali au?
Sasa si anahakikisha kama nimefika kwenye interview zote mtu ambaye
Asante.
Diamond ahakikishe kama umefika kwenye interview, siku zote anakupigiaga
ndio siku zote ananipigia.
video call.
Yes, wasanii wake wote, sio mimi tu.
Kwani nyie hamna group la nani la kazi?
La kazi.
Tunalo, lakini hii event specifically ni kwa sababu yangu mimi, na mimi ndo sura ya hii event.
Sasa
Kwa hiyo obviously lazima I make sure kama vitu vinaenda kwa taratibu yake.
Zuchu, nasikia unaishi na Diamond nyumba moja, pika pakua.
Ha!
Na mashemeji wamekuwa wakikusifia wewe kwamba ni mjuzi wa kupika kweli kweli.
Kwenye mapishi?
Na juzi tumeongea na Ricardo Momo, vikacholi hivi, urojo.
Vikacholi, vinani, visamaki vya ndimu, ugali.
Vileja.
Na wewe bibie ndo sasa hivi unamfanya bwana afanye ibada. Anaswali yule bwana sasa hivi. Hongera, kazi nzuri.
Kazi nzuri.
Kazi nzuri kwa mtoto wa kike.
Utalipwa thawabu hizo, thawabu.
Kazi nzuri sana sana, swabu.
Sawabu hizo. Je, ni kweli?
Hilo ni swali au mshauri?
Swali hilo.
Zuchu hawezi kujibu ujue.
Anajibuje anafurahi?
Yaani anaona vitu vyote viko kwenye furaha na amani.
Na mara ya mwisho ile mwaka mpya kufanya yeye ulimuhimiza asiende asiandae jambo lolote.
Mi mwaka mpya hata hapa Dar sikuwepo. Nilikuwa Arusha, nilikuwa na show.
Asi ulituma message.
Tuma message ukamwambia swali la kadhaa
Sio tuma message. Swala. Ukamwandikia message ibada atakiwa afanye.
Hapana, kupika najua, lakini kuishi naye nyumba moja sio kweli. Mimi na nyumbani
Mnakaa
Lakini unaendaga
kwangu
mbali mbali, yani mnakaa mbali mbali lakini unaendaga.
kupika mbali mbali.
kuendaga kupika sio kweli.
Zuchu jamani, Zuchu kupika.
Mi nyumbani kwangu kila mtu anapajua. Nyumbani kwangu ni karibu na ofisi za Rayvanny. Kwa hiyo pale ndo nyumbani kwangu, Instagram wanapajua, kila mtu anapajua. Mi pale ndo nyumbani kwangu.
Lakini kushinda unashinda kwa mzee.
Hapana, kwa bosi kila mtu anaenda, sio mimi tu. Kila mtu anaenda pale.
Lakini wewe unaenda kwa uzuri.
Kwa uzuri sio kwa ubaya.
Wote tunaenda kwa uzuri, hakuna anaenda kwa ubaya. Wote tunaenda kwa uzuri.
Yaani wengine wanaendaga labda mambo ya kazi, lakini wewe unaonekana uko zaidi pale.
Mi pia
Asema maadili ya Kizanzibari kupeana distance hivi, watu wanaokaribia kuingia kwenye nani.
Watu hawaelewi, wanasema Zuchu funguka bwana, manake
Funguka.
Funguka, unaficha nini?
unajua lisemwalo lipo. Zuchu nini?
Huu mwezi wa mahaba ndindindi.
Yaani Zuchu hapo jiachie mama ndindindi.
Unajua tangu nimetoka, uvumi huu upo. Kwa hiyo ni uvumi na unaendelea jamani. Mimi sikai kwa Diamond.
Mbona sasa hivi umeshika kasi?
Umeshika.
Kwa nini ushike kasi namna hii? Maki midoli tunaona, ina maana una bwana mpya.
Of course nina date na mtu na boyfriend ndio.
Boyfriend wa aina gani?
Mtu tu wa kawaida.
Mwanaume wa aina gani? Hebu tupe kwa taswira ya mwili wake.
Yaani kwamba nimuelezee alivyo.
Muelezee alivyo.
Mrefu kuliko mimi.
Na yule bwana pia hivyo hivyo.
Ndio.
Maji ya kunde.
Na maji ya kunde pia yule bwana.
Basi hivyo mfanyabiashara basi.
Biashara mkubwa naye.
Anapendelea nini?
Anapendelea nini? Sasa tena nikae hapa nitangaze vitu anavyopenda boyfriend wangu tena itakuwa tofauti na mimi na
Yaani mwili wake upoje? Mwembamba, mnene, mazoezi hapendi?
Yaani anapenda kufanya mazoezi nini?
mimi siwezi kuwa na mtu ambaye hapendi mazoezi.
Na sasa hivi yuko hayuko?
Sawa, nyie watu wazima huko mshasikia. Sio mpaka tuulizane ulizane.
Unapenda mtu anayefanya mazoezi.
Kwa sababu afya ndo kila kitu.
Ni afya yake, Lazima uijali, lazima uijali. Sasa hivi yupo mjini hapa au hayupo? Hapa yuko mkoani.
Swali zuri. Ndio.
Mkongwe, jamani.
Tunasikika Tanzania nzima.
No, kwa sababu Zuchu tunakuuliza hivi watu wanataka wajue wewe una mashabiki wengi. Sasa hivi yuko hapa mjini au hayupo?
Kwa sasa hivi hayupo. Sasa jamani,
Hello we.
Pigia jibu mstari jamani, Pigia jibu mstari.
Mstari. Zuchu, nasikia juzi bwana, za ndani kabisa zilipata fununu ya kwamba umevalishwa pete na umechumbiwa. Aliyeleta barua kwenu nyumbani ni Uncle Shamte, alikuwa pamoja na Ricardo Momo pamoja na wazee kutoka upande wa Diamond Platnumz.
hiyo ndo Kwanza naisikia hapa. Ndo kwanza naisikia hapa. Kwako halina ukweli.
Alina ukweli eh? Ah.
Ningejua.
Jamani, binti yuko anatabasamu nyie.
Jamani, jamani, bi harusi.
Zuchu, jambo la tunauliza hivi kwa
Jambo la heri hilo.
Ah, unaona
sababu pia
Amina inshallah.
kajiita bi harusi.
Bi harusi.
Kwa mfano ndo nasema ingekuwa ndo bi harusi mimi mwenyewe basi nisiwe na taarifa.
na utamaduni wa kuchumbiwa kwa Zanzibari tumeona lazima upakwe hina.
Utapata taarifa tu.
Kuna siku kupakwa hina, si ndio? Sasa hiyo hina ilikuwa ya kazi gani Zuchu?
Hii hina ni urembo. Napenda sana
Ah, Zuchu baba, Zuchu hapana jamani.
Ah, Zuchu hapana. Zuchu natutupa sana taifa.
Zuchu hujapaka ina siku zote upake leo.
kweli.
Ujuzi.
Ni urembo tu, napenda na niliye naye pia anapenda, kwa ndo maana.
Ah, basi ndio.
Ndio, sio mambo yake ya pwani.
Ndio.
Kwanza hongera Zuchu, naomba mkono wako. Hongera sana, lete mkono.
Halo.
Lete, hongera, kazi nzuri.
Usiongee naye anapenda mambo ya pwani, anapenda ina ina. Sio bwana yule anapenda naye mambo.
Nasikia anko yupo njiani, anko.
Hatari.
Anko gani?
Anko yupo njiani.
Ah, si kwa sasa.
Hongera. Ah,
Sio kwa sasa.
Bado.
Zuchu.
I'm very
Bado hapo kidogo.
Bado eh?
Ngoja wafanye jambo kubwa afu jambo dogo litakuja.
Litakuja baadaye.
Tunaambiwa kwamba Bi Khadija pia mpaka kitendo cha kwenda kusafiri kwa sababu ana watu wengi, wadau wake wengi Mombasa ambao wameishi nao vizuri.
Mombasa.
Hiyo ni kwenda kuwabeba na kupeleka sare.
Jamani, mamangu yuko kule, tulikuwa tuna kazi wote pamoja. Juzi tulikuwa tuna harusi ambayo mimi mwenyewe niliperform, ilikuwa ni harusi ya siri kwenye familia kubwa ya kitajiri kule. Kwa tulikuwa wote, mimi nilivyorudi akaamua kubaki kidogo kuenjoy.
Akabaki Mombasa.
Unajua kwa sema na atarudi na nani na ndugu zenu wengine ambao wapo kule.
Tunao ndugu Mombasa, lakini kuja hawaji. Mamangu kaenda tu kutembea kuenjoy.
Ah, Zuchu, unaweza kumpigia bosi wako simu sasa hivi.
Kwa nini?
Tukasikia akakupongeza kwa kazi nzuri ambazo
Kasikia.
Kwa kazi nzuri.
unafanya.
Mpigie basi kidogo.
Hebu mpigie kwanza hiyo hiyo video call ambayo amekupigia sasa hivi.
Afu Zuchu kweli midoli, mpenzi wa midoli. Umeona mpaka kava lake.
Anapenda midoli. Pigie bosi wako.
Mpigie bosi.
Bosi anuniwi.
Mtoto bado mdogo.
Usimpigie mtu mwingine, mpigie bosi.
Mpigie bosi.
Diamond Platnumz.
Sasa
Kamsevuje kwanza, umemsevuje?
Umemsave vipi? Tuonyeshe.
Hebu Juma chungulia kamsevuje.
Tuonyeshe.
Tuonyeshe Zuchu kidogo umemsevu vipi?
Ladies and gentlemen,
Kamsevu.
kaseviwa mahaba ndindindi.
Ah, bwana we
jamani, jamani.
Alafu kwa uzuri kabisa, hii inaitwaje?
Juma.
Screen nini?
Screen saver.
Screen plot.
Kawekwa bosi. Nadanganya?
Umemweka kwenye screen saver?
Ndio, nadanganya.
Hebu mpigie kwanza kidogo. Umemweka bwana kwenye screen ya kwa ndani.
Sio hii ya huku ndani, ile ya WhatsApp ile.
Unadhani
Kuna ile ya WhatsApp.
Ya WhatsApp ile.
wapi?
Zura.
Sasa mbona hutaki Zura kutuonyesha kwa ndani?
Ile ya ndani ya WhatsApp.
Juma amemsevu?
Mahaba ndindindi.
Mahaba ndindindi.
Bosi wewe kaseviwa hivyo. Sasa sijui bosi wako umemsave nani? No, Neli umemsave vipi wewe?
Ah, Neli tu.
Au bwana Jamal.
Bwana Jamali
Jamali tu. Tena Jamali nimemsevu Jamali nani?
Unatakiwa umsave, ungemsave yani leo the storybook
Nini kipindi chake?
Vikopa kopa.
afu kukopa.
Hebu mpigie basi tusikie mnaongeaje, maongezi
Pigia hapo tumsikie.
Hebu mpigie.
yenu.
Ah, sio kawaida, mpigie WhatsApp.
Anaweza akapokea, mpigie tu WhatsApp kidogo, mpigie tusikie.
Sikasafiri, mpigie WhatsApp.
Safiri yupo.
Hapo usimwambie kama unampigia.
Usimwambie kama unampigia.
We mpigie tu tusikie mapokeo.
Mpigie. Sema sungula yule bwana yule.
Anaweza kaa na waza huko.
Ah.
Bwana, tuwape taarifa pia, sio tu kupitia YouTube, tuko live pia kupitia TV, Wasafi TV.
Ah, we niambie we.
Wasafi TV.
Bwana Amani Madebe anafanya mambo pale Wasafi
Ngoja nivae nionekane. Nivae nionekane vizuri.
Unampiga, anampiga we Juma, hakikisha.
TV.
Kwa nini nimeweka huko?
Ndo anapiga.
Halo, hajapokea.
Ngoja, mpigie tu atapokea. Sisi tunajiandaa tarehe 14.
Hajapokea sasa.
We vile unavyompigiaga weka hapo bwana Zuchu, we piga tu.
Sasa hii sio WhatsApp Zuchu na wewe bwana, sasa
Zuchu wewe unampigaje kitu sio cha WhatsApp wakati hayuko nchini?
WhatsApp tu inatosha. Vizuri tu kawaida.
pigie WhatsApp, video tu sio mbaya.
Sasa video mtu hujui yuko kwenye hali gani?
Hali gani atakuja kwenye hali gani, atakuwa ndani tu ana shida, hatuoni.
Wewe sisi hatuna shida kuona. Wewe weka tu hivi.
We mpige. Sisi tunataka hiyo loud. Umtie loud. Hapo sasa ngoja nipunguze sauti. Mtume mara baby.
Okay.
Kajua.
Anajua yule, ana machale.
Sungura yule.
Mara niambie baby. Naweza kaanguka kwenye hiki kitu walai.
Basi mwache.
Itakuwa bosi kapumzika sasa.
Sawa.
Bosi kapumzika.
Kaku.
Ya Mungu.
Hatari. Haki ya Mungu na mtume ka. Yaani Zuchu. Juma, kuna maswali ya kumuuliza.
Maswali ni mengi Zuchu, turudi.
No, maswali ni mengi.